Haya ni msimu wa sikukuu na tunaendelea kukupa taarifa ama kukuhabarisha kama ilivyo kawaida. Yaani huko sikukuu zikiwa zinakuja ama zikiendelea, lakini pia lazima nayo pia uendelee kupata taarifa na kufahamu mengi ambayo yanaendelea. Young Africans tayari imeshakwisha kutua pale jijini Mwanza na leo itaingia uwanjani kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, na watakuwa wageni wa Mbeya City kwenye mchezo huo ambao Mbeya ndo watakuwa wenyeji wa mchezo huo pale katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Sasa Voice Kitaa TV tutakutanisha hapa moja kwa moja na uongozi wa klabu ya soka Young Africans na baadhi ya masuala ambayo yanaendelea, lakini pia maandalizi yakoje kwa upande wa Young Africans, lakini pia upande wa klabu ya Mbeya City pia mambo yamekaa vipi? Karibu sana, utafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku, na kwa urahisi zaidi jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruhusiwa pia kuweza kumkaribisha mtu mwingine na tukaongeza familia ama tukawa wengi zaidi wanafamilia wa Voice Kitaa TV. Hii ni gridi ya taifa ya ripoti zote za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Young Africans mabingwa wa kihistoria tayari wameshakwisha kutua jijini Mwanza baada ya kumaliza mchezo wao wa kombe la shirikisho, nazungumzia Azam Federation Cup ambayo walicheza siku ya Jumamosi na kuilaza Iringa United kwa mabao 4-0 kwenye uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Hayo za kama inawezekana ni maandalizi mazuri ambayo Young Africans waliyafanya na mchezo ule ambao waliocheza pengine pia ulikuwa unatoa picha ya michezo ijayo ambayo inawakabili Young Africans kwa ujumla. Young Africans inaenda kukutana na Mbeya City kwenye mchezo wake ambao utakuwa ni mchezo wa 9 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na ndo timu pekee ambayo imecheza michezo michache mpaka hivi sasa. Nazungumzia Young Africans, na mchezo huo ni muhimu sana kwa pande zote mbili ama kwa timu zote mbili, kwa maana ya kikosi cha Young Africans lakini pia kikosi cha Mbeya City, huku Charles Boniface Mkwasa Master akiwa anaamini kabisa kwamba kikosi chake kitaibuka na matokeo ya ushindi kwa siku hii ya leo kwenye mchezo huo ama kwenye gemu hiyo ambayo itapigwa katika uwanja ama katika dimba la Sokoine pale jijini Mbeya. Na baada ya hapo Young Africans wataendelea kubakia mitaa ile kule, kwa maana kwamba watakuwa wanasubiria tena mchezo mwingine ambao wataucheza dhidi ya Tanzania Prisons kwenye mchezo ambao sasa watakuwa ni wa 10 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na baada ya hapo watarejea jijini Dar es Salaam na kuja kujiandaa sasa ama kusubiria mchezo wao dhidi ya vijana kutokea pale mkoani Mara. Nazungumzia watu wa Biashara United ambao watasafiri mpaka hapa jijini Dar es Salaam. Voice Kitaa TV na kukutanisha moja kwa moja na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans. Tufahamu pengine maandalizi yakoje ama ni vipi ambavyo wameweza kujipanga kwenye mchezo huu wa leo, lakini pia tutarajie kitu gani kipya ama kipi ambacho tutakiona kwenye mchezo huo, na vipi kuhusiana na nyota wao wapya ambao wamesajiliwa kikosini Young Africans. Je, watakuwa sehemu ya mchezo huo au vipi? Majibu yote hayo maswali yake yanayo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye klabu ya soka Young Africans, mzungumzia Hassani Bumbuli mtaalamu.
Hata kama wangekuja Mbeya wasingeweza kutumika, hasa Bita Mchinji ambaye yeye aliomba baada ya kuwa amesajiliwa aende nyumbani kwanza. Kwa hiyo yeye atajiungana na sisi kesho, lakini pia Mrisho Ngassa alibaki kushughulikia matatizo ya kifamilia na amekuja leo. Kwa hiyo anaungana na kikosi leo usiku. Kwa hiyo maana yake yeye atakuwepo session ya asubuhi, kwa maana hiyo hataweza kutumika kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo wachezaji wengine wako vizuri na tunamshukuru Mungu kwamba tulifika salama, na jioni hii vijana wamefanya mazoezi kwenye uwanja wa Sokoine na kila kitu kinakwenda vizuri. Tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Tunajua Mbeya City ni wazuri na sisi tunajipanga kwa ajili ya kuchukua pointi tatu, kwa sababu Lengo letu ni kuchukua ubingwa msimu huu, kwa hiyo hatupendi kupoteza mechi.
Na tuambie kuhusiana na mchezaji huyu kutoka Gor Mahia, mmekwisha malizana naye Gilson Yikpe Nian?
Mimi niko Mbeya na taratibu zingine zilikuwa zinaendelea Dar es Salaam, lakini taarifa nilizokuwa nazo mpaka mida ya mchana ni kwamba alikuwa anakwenda kupima afya. Kwa hiyo sijajua mida hii baada ya huku Mbeya mvua nyingi na mtoka mazoezini na mambo mengi kidogo, kwa hiyo sijajua taarifa za kutoka klabuni saa hizi zinasemaje, lakini taarifa za awali ambazo nilikuwa nazo mpaka mchana alikuwa anakwenda kupima afya kwa ajili ya kumalizana naye, na tayari sisi huku tumekwisha fanya booking ya chumba chake, kwa maana kwamba tunaamini baada ya kuwa amemalizana na uongozi ya leo jioni, basi kesho asubuhi ataingia kwenye safari ya kuja huku pamoja na wachezaji wengine ambao walibaki Dar es Salaam, wakiwemo wale ambao walikuwa timu ya taifa ya Zanzibar Heroes na timu ya taifa ya.
Tumekuwa tukiona mafumbo mafumbo yakiandikwa kwenye mitandao ya kijamii, akaunti ya Mrisho Khalfani Ngassa ikiongoza kuandika kana kwamba naye bado anadai katika klabu.
Naomba haya mambo mwe mnawauliza wachezaji, kwa sababu kila mtu, sisi tumesoma Kiswahili, tumesoma methali na mafumbo na kila kitu. Kwa kila jambo analoandika mchezaji, kwa kuwa mchezaji wa Yanga tu tuanze kuulizana inaleta shida. Mimi nafikiri swala la msingi kabisa, akiandika mchezaji muulize mchezaji anamaanisha nini, kwa sababu siamini kama kila mchezaji akiandika anamaanisha kwamba ni swala linalohusiana na klabu ya Yanga. Ile ni akaunti yake binafsi, inamuhusu yeye. Kwa hiyo akiandika muulize yeye, msimuulize afisa habari wa Yanga, kwa sababu afisa habari wa Yanga hawezi kuwa ana mengi mpaka anataka kile anachokiandika mchezaji pale. Methali zipo, mafumbo yapo, tunajua na kila kitu kipo. Hata mimi mwenyewe huwa naandika. Nimeandika asiyejua maana aambiwi maana, ni msemo wa Kiswahili. Nimeandika maana ya maana ni maana, ni msemo wa Kiswahili. Kwa hiyo mtu anapoandika kwenye akaunti yake jambo lolote, basi sio tu lazima aulize afisa habari wa Yanga au kiongozi wa Yanga. Kama ni swala ambalo mnafikiri ni habari, muulize mchezaji mwenyewe, kwa sababu inakuwa tabu sana. Mpaka leo mtu mwingine ananiambia mimi naogopa hata kuposti picha yangu, maana nikiposti picha tu peke yake nitaulizwa viongozi kwamba niposti picha bila maneno. Kwa sasa tuache habari za kwamba kila mtu akiposti tunaulizana. Hili swala nafikiri atazungumza vizuri zaidi mwenyewe, mkimuuliza atafafanua, kwa sababu najua alichokiandika yeye ndio mwenye maana ya kile alichokiandika, sio mimi.
Haya, mtaalamu huyo Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans, ambaye amezungumzia kuelekea kwenye mchezo huu wa leo kati yao na Mbeya City, lakini pia maelezo ambayo nafikiri ameweza kuyatoa Hassani Bumbuli yameweza kuwa kamili ama yamekamilika kila kitu, na vile ambavyo vilikuwa pia pengine wengine hawavifahamu basi vimeweza kuwekwa wazi. Kwenye mchezo wa kesho, beki Andrew Vincent Dante ni miongoni mwa wachezaji ambao pia watakuwepo nao, walisafiri na kikosi cha Young Africans na anatajwa kwamba huenda atacheza mchezo huu wa leo na michezo yote ambayo Young Africans itaicheza itakapokuwa pale jijini Mbeya. Na Young Africans itashuka dimbani katika uwanja wa Sokoine hapo jijini Mbeya kuweza kuwakabili Mbeya City katika moja ya michezo hiyo ambayo ni mchezo mwingine utakaopigwa tena siku ya tarehe 27 ambako watakuwa wageni Young Africans wa Tanzania Prison. Sasa taarifa ama ripoti kamili ya wachezaji ambao wamesafiri mpaka pale mkoani Mbeya imejumuisha jumla ya wachezaji 20 na viongozi wa benchi la ufundi kikosini ama waliosafiri na kikosi mpaka pale jijini Mbeya ni golikipa Metacha Mnata ambaye tayari ameshakwisha kurejea na alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwepo kwenye kombe la Challenge, mashindano yaliyokuwa yanafanyika pale nchini Uganda. Ramadhani Kabwili, Faruk Shikalo. Kwa hiyo hao ni makipa, lakini upande wa mabeki ni Adeyun Saleh Ahmad, Paul Godfrey Boxer, lakini Cleophas Sospeter, Muharami Isa, Jafari Idi, Lamine Moro, Alimtoni Sonso, Andrew Vincent Dante, Mustafa Suleimani. Lakini viungo ni Papi Kabamba Shishimbi, yuko Juma Makapu, Rafael Daudi, Mapinduzi Balama, huku washambuliaji wakiwa ni Patrick Siboma na PS Mashine, David Olinga Falcao, Deusi Kaseke pamoja na Adam Stanley. Hicho ndo kikosi ama Wachezaji 20 ambao wametajwa ama wameambatana na kikosi cha Young Africans ambacho tayari kiko jijini Mbeya kikisubiria kuweza kujitupa uwanjani majira ya saa 10 za jioni hapo baadaye kidogo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanajikusanyia alama zao tatu muhimu, wanachukua alama zao kwenye mchezo huo ambao ni mchezo muhimu sana kwa kikosi cha Young Africans, lakini pia ni mchezo muhimu kwa kikosi cha Mbeya City. Sasa tumemsikia mtaalamu Hassani Bumbuli ambaye amezungumza kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo. Ofisa habari wa klabu ya soka ya Mbeya City na yeye aliweza kueleza kwa namna ambavyo weza kujipanga kuweza kuwakabili mabingwa hawa kihistoria, azungumzia Young Africans kwenye mchezo huo.
Kuwa na mwalimu mpya kweli sasa ni takriban muda wa wiki mbili, na kiukweli maandalizi yamekuwa mazuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba marekebisho mengi yamefanyika pale ambapo palihitajika na kikosi kina hali nzuri sasa.
Na kuna mabadiliko yote ambayo umeona yamefanyika ya kuonesha kwamba sasa Mbeya City tarudi katika nafasi yake baada ya kuja kwa Amri Said?
Mwalimu Amri aliangalia michezo yetu mingi sana. Mimi binafsi tu nimezungumza naye na amekuwa mara nyingi akichambua michezo mingi iliyopita, na toka amefika amekuwa akiboresha hayo maeneo. Kama umetazama mechi zetu, tumepata nafasi nyingi, tumeshindwa kushambulia. Kwa hiyo kwanza amewapa nguvu strikers wetu namna gani ya kuscore, na tumefungwa pia magoli mengi. Kwa hiyo pia ameongeza maboresho katika safu ya ulinzi ya kikosi chetu. Sasa nimeangalia mechi nyingi toka yeye amefika, na kwa kweli yapo mabadiliko makubwa. Ni imani yangu kwamba maandalizi yote tuliyofanya yatakuwa na manufaa kwetu katika mchezo wa kesho.
Na katika dirisha hili la usajili mmeangalia wachezaji wenye uzoefu, manake kocha aliyepita alisema kwamba wachezaji wake walikuwa hawana uzoefu, ndio maana walikuwa wakipata matokeo mabaya kwenye michezo ya ligi.
Na hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo iliyosababisha labda kuto kufanya vizuri kwenye michezo iliyopita, lakini benchi la ufundi ambalo sasa liko chini ya mwalimu Amri, nimekueleza mwanzo mapungufu ambayo labda yameonekana katika mechi zilizopita, na yote yatafanyiwa kazi ikiwemo kwenye hiyo nafasi ya kushambulia na kwenye defense pale.
Kwa hiyo mambo ndivyo ambavyo yanaendelea ama ndivyo mambo ambavyo yanakwenda kwa sasa kuelekea kwenye mchezo huo. Taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kunifikia basi nitakuwa na kufahamisha hapa, lakini pia utafahamu baada ya mchezo kumalizika pia tarejea hapa ama nitakuletea pia uchambuzi kidogo na yale kadhaa ambayo yameweza kujitokeza kwenye mchezo huo, kama utakuwa hujapata bahati ya kuweza kushuhudia Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Mbeya City. Young Africans baada ya hapo itarejea jijini Dar es Salaam ikishakamilisha ratiba ya kule jijini Mbeya, na atakaporejea hapo sasa atakuja kucheza mchezo mwingine tena wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Biashara United kabla ya mchezo wao ambao utapigwa siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza. Anazungumzia 2020 kati yao na watani wa jadi, zungumzia Simba Sports Club. Alinukuliwa Charles Boniface Mkwasa Master akisema kwamba hahofii kuweza kukutana na Simba Sports Club kwenye mchezo huo, lakini pia anaamini kwamba Simba ni timu ya kawaida kama zilivyo timu nyingine, kwa hiyo hawana hofu na wamejiandaa vyema, ama kikosi chao kiko vizuri kabisa kuelekea kwenye mchezo huo wa siku ya tarehe 4. Huku upande wa pili, zungumzia upande wa Simba Sports Club, na wenyewe wakiendelea na tambo zao ama wakijinadi na kujigamba pia kusema kwamba Young Africans siku hiyo hawezi kuchomoka. Na alikwenda mbali zaidi ofisa habari mzungumzia Haji Sunday Manara na kusema kwamba siku hiyo anaomba refa awe Hassani Bumbuli, alafu washika vibendera wawe Dismas Teni pamoja na Antonio Nugaz. Ni katika kunogesha tu, ama nafikiri katika Kuweza kuchangamsha mchezo huo wa siku ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza. Ndio mchezo ambao nafikiri unatazamwa sana ama unazungumzwa sana kabla ya kuchezwa. Tunafahamu homa inavyokuaga kwa timu hizi zote mbili, na miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi kwa maana ya Simba, lakini pia kwa upande wa Young Africans. Na hayo ndio ambayo yanaendelea. Tutarajie nini kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City ambayo Young Africans itaingia mchezoni ama itaingia dimbani? Maoni yako ni muhimu sana na nitayapitia halafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Mchezaji pekee ambaye amejumuishwa kikosini aliyesajiliwa ni Adeyul Ahmad, ndiye ambaye ameingia kikosini ama amesafiri na kikosi ambacho kimeelekea ama kilikwisha kutua jijini Mbeya. Tusubirie tuweze kuona dakika 90. Jiunge kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.